بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. ثم نشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، شهادة ندخرها ليوم يقوم الناس فيه لرب العالمين، يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. ونشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله، نشهد أنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله تعالى حق جهاده حتى أتاه اليقين. فصلوات ربنا وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول عليه الصلاة والسلام: إن أحسن الحديث كتاب الله تبارك وتعالى، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. قال الله تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين جل جلاله: فإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. وقال عز من قائل عليم: فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم، واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون. صدق الله العلي العظيم. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada za kheri kiongozi wetu Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, Allah kwa taufiki zake ametukusanya tena katika moja ya nyumba zake tukufu. Wa anna almasajida lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada. Ametukusanya mahala hapa, alhamdulillahi, tukiwa tumekaa itikafu, alhamdulillahi, tukiwa tumefunga na tumekaa hapa kwa madhumuni mamoja ya kudarasishana kitabu chake kitukufu kwa kile kiwango ambacho Allah tabaraka wa taala anatuwafikisha nacho. Darsa letu bado linaendelea katika Suratul Anfal, na leo kwa taufiki ya Allah tutaondokea aya ya 24. Aya ya 24 imeanza na tangazo maalum linaloelekezwa kwa watu maalum, watu ambao wanapopelekewa maelekezo ya amri au maelekezo ya makatazo, watu hawa huwa wanatekeleza maelekezo hayo bila ya kujaji na kuuliza chochote, wakijua kwamba amri iliyokuja ni ya kheri kwao na katazo lililokuja lina kheri kwao. Mtukufu Subhana anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mulio na sifa ya imani. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mulio na sifa ya imani, istajibu lillahi, endeleeni kumuitika Allah tabaraka wa taala. Istajibu lillahi, endeleeni kuitika wito wa Allah subhanahu wa taala. Idha daakum, pale Allah tabaraka wa taala anapowaita. Muitikeni Allah tabaraka wa taala kila anapowaita. Kwa mfano aya hii tunayoondoka nayo, Allah subhanahu wa ta'ala ameanza kwa kusema ya ayyuhalladhina amanu. Hapa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anawaita waumini, na hawa waumini anapowaita kuna kuwa moja kati ya mambo mawili: imma kuwaamrisha jambo litakalokuwa na maslahi kwao katika dunia yao au akhera yao, au kuwakataza jambo ambalo kuliepuka kwake kutakuwa na kheri kwa wao katika dunia yao na akhera yao. Na kwa kawaida ya waumini huwa wakisha kuitwa na Mola wao wanangojea amri au katazo wawe tayari kulitekeleza, kwa sababu sifa ya waumini Allah tabaraka wa taala anawasifu katika muhukami tanzilihi pale anaposema wama kana limuuminin, haiwi na haiwezekani kwa muumini yoyote awe wa kiume wala muuminatin, haiwezekani na haiwezi kutokea kwa muumini wa kike aliye na sifa ya imani. Idha qada Allahu wa rasuluhu amran, Allah tabaraka wa taala au mtume wake sallallahu alayhi wasallama wanapoamua jambo lolote litekelezwe na muumin au liepukwe na muumin, basi muumin huwa hana khiari juu ya utekelezaji wa jambo hilo. Na hiyo ndiyo sifa ya muumini. Muumini wa kweli ameshakatazwa na Mola wake aliyokatazwa, kwa maana hayo ni haramu, na ameamrishwa na Mola wake aliyoamrishwa, ima yatakuwa ni wajibu au ni sunna, ili mradi amri haiwezi kuepukana na amri ya wajib au sunna au irshad, lazima itakuwa katika moja ya njia hizo. Lakini muumin akisha kuamrishwa na Mola wake, akisha kukatazwa na Mola wake, muumin huwa hana khiari ya kuchagua analolipenda na linalomvutia ndiyo awe tayari kulitekeleza, na lile analoliona kwake yeye bado lingali kikwazo awe si tayari kulitekeleza. Muumini wa kweli hawi hivyo. Ya ayyuhalladhina amanu. Kwa tangazo hili na mkusanyiko wetu huu, na kwa kuwa tumesema tumekaa itikafu, na kwa kuwa tumesema tumefunga Ramadhani, na kwa kuwa tumesema tumekuja kudarasishana Qur'ani, mambo haya ni mashahidi yanayoshuhudia kwamba sisi tunamuamini Allah tabaraka wa taala.
Na kama tunamuamini Allah tabaraka wa taala, maana yake maelezo yanayokuja yanatuhusu sisi waumini. Na kama sisi sifa yetu ni kutekeleza amri ya Mola wetu na si kuleta sababu nyingine, Allah tabaraka wa taala anakuamrisha kama umuumini wa kweli, istajibu lillahi, itikeni wito wa Allah. Istajibu lillahi, muitikieni Allah tabaraka wa taala, au endeleeni kuitika mito ya Allah tabaraka wa taala. Idha daakum, pale Allah anapowaita akiwa na tayib. Idha daakum, pale Allah tabaraka wa taala anapowaita, vile vile anasema istajibu lirrasuli, muitikeni na mtume wake, ndiyo kiongozi aliyoletwa kwenu kuwaelekeza ya kuwaelekeza na kuwakataza ya kuwakataza. Muitikeni mtume wenu idha daakum, pale atakapowalingania. Anawaiteni katika jambo gani? Lima yuhyikum, katika mambo ambayo uhai wenu, utu wenu, heshima yenu, thamani yenu, ubinadamu wenu uko hapo ambapo Allah tabaraka wa taala anawaita. Akikuita Allah tabaraka wa taala, akikuita Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, elewa anakuita katika lile jambo ambalo litakuhuisha, katika jambo ambalo litakupa swiha, katika jambo ambalo litakupa saada fi dunya wal akhirah. Tayib, ay ajibu duaa rasulihi, itikeni wito wa mtume wake. Idha daakum, pale mtume wake anapowalingania lilimani, katika imani thabiti ya kumwamini Allah tabaraka wa taala, alladhi, imani ambayo bihi, kupitia imani hiyo, tahaya nufusu, nafsi za watu zinahoika. Kupitia imani ya kumwamini Allah watu ndio wanakuwa hai, watu wanakuwa hai kupitia imani ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Tayib, wabihi, na kupitia imani hiyo, tahayuna alhayata alabadiya, mutahoika, mutakuwa hai uhai wa milele, mutakuwa hai uhai wa milele ikiwa tutamuamini mtume tukamfuata mtume katika yale anayotulingania. Anatuambia Allah, mutakuwa na uhai wa milele duniani, mtakuwa hai hamfi, hata mukiwa kaburini mtakuwa hai hamfi, na huko mnakokwenda ndio kuna uhai usio na mwisho. Kwa hivyo subhanahu wa ta'ala anatuita waumini tumuamini yeye, tumuitike yeye, tumfuate mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na ndiyo maana akatwambia laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju llaha wal yawmal akhir, kwa yule mtu ambaye anatarajia kupata radhi za Allah, anayetarajia kupata radhi za Allah, anayetarajia kusalimika na ghadhabu za Allah, basi Mtume Muhammad ndiyo kigezo. Mule alimopita mtume, tahayuna alhayata alabadiya, ndiyo mutahoika uhai wa milele. Qala Qatada, Imam Qatada yeye akiifasiri aya hii anasema huwa alquran fihi alhayatu, anatulingania Bwana Mtume, anatulingania Allah subhanahu wa ta'ala tuikubali na kuipokea Qur'ani na kuifanyia kazi Qur'ani. Ndiyo Imam Qatada anavyotafsiri huwa alquran fihi alhayatu, ndani ya Qur'ani ndiyo kwenye uhai wa mwanadamu. Qur'ani ndiyo uhai wa mwanadamu. Mwanadamu yoyote asiyoishi na Qur'ani amekufa. Na ndiyo Qur'ani yenyewe Allah anamwambia mtume wake, tumekupa litundhira man kana hayyan, wewe ukafanye kazi ya kuwahoisha wale walio hai, liyuhiqa alqaulu wa yahiqa alqaulu ala alkafirin. Alkafirin hata kabla hawajafa tayari wamekufa. Kwa hivyo Qur'ani imeletwa wahoishwe walio hai. Walio hai ni waumini. Kwa hivyo fihi, ndani ya Qur'ani alhayatu. Kwa dunia ya leo tunaweza tukatafsiri ndani ya Qur'ani ndiyo kwenye maisha. Maisha ya mwanadamu yamo ndani ya Qur'ani. Fihi alhayatu wathiqatu, na imani thabiti na msimamo haipatikani nje ya Qur'ani, na asiyoisoma Qur'ani hawezi kuwa na imani thabiti. Wanajatu, ndani ya Qur'ani ndiyo kwenye mafanikio ya kuweza kuokoka mwanadamu na matatizo ya dunia, ndiyo kwenye uokozi wa kuokoka mwanadamu na matatizo ya kaburini, na ndiyo mwenye mafanikio ya kuokoka mwanadamu na matatizo ya siku ya Kiyama. Mtu atakapoiacha Qur'ani asije akategemea kwamba atafanikiwa, si duniani, si kaburini, si mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Na kwa umuhimu wa Qur'ani, Allah anatuambia inna hadhihi tadhkira, hii imekuja kuwa ni ukumbusho. Faman shaa dhakara, atakayetaka atakumbuka kupitia ukumbusho uliokuja ndani ya Qur'ani. Kwa hivyo Qur'ani najatuna, Qur'ani hayatuna, Qur'ani thiqatuna, Qur'ani ismatuna, ndiyo ngome yetu Qur'ani. Qur'ani ndiyo kila kitu katika uhai wetu wa duniani na akhera. Na kwa kusisitiza kila mwanadamu aisome Qur'ani, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema man lam yakun fi qalbihi shay'un min alqur'ani, mtu yoyote ambaye ndani ya moyo wake au ndani yake hana chochote katika Qur'ani, anasema Bwana Mtume, mtu huyo kalbaitil kharab, kama jumba bovu. Mtu ambaye hana chochote katika Qur'ani, huyo mtu anakuwa sawa sawa na jumba bovu. Jumba bovu maana yake nini? Maguruguru utayakuta humo, jumba bovu utakuta vinyesi humo, wala unga wanadungana sindano humo, jumba bovu wezi ndio wanamojificha humo, jumba bovu vibwengo wako humo humo. Kwa ufupi, mtu kama haishi na Qur'ani, kila machafu yanahamia kwake, kila aina ya machafu yanahamia kwake. Kwa hivyo Qur'ani, Waislamu, ndiyo mwangaza wetu, Qur'ani ndiyo taa yetu, Qur'ani ndiyo maisha yetu, fi dunya wal akhira, toka hapa duniani na huko akhira tunakokwenda. Alafu Allah tabaraka wa taala anasema wa'lamu, Nataka muelewe, waalamu, nataka mujue, anna Allaha, kwamba Allah tabaraka wa taala yahulu baina almar'i wa qalbihi, kwa ilmu yake Allah anatembea baina ya mtu na moyo wake. Kwa ufupi, yeye ndiyo mwenye uwezo wa kuusarifu moyo, ndiyo mwenye uwezo wa kuuelekeza moyo. Kwa hivyo Allah anatuambia tufahamu uwezo huo uko kwake, na ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallama ikawa yeye anaomba na kutuhimiza kwa kusema tumwambie Allah, ya muqallibal qulubi thabbit qalbi ala dinika, ewe mwenye kuzigeuza nyoyo, tunakuomba ya Allah, nyoyo zetu zithibitishe katika imani na toa yako. Tayib, haya ni maelezo. Ay annahu ta'ala almutasarrifu fi jamii al-ashyai, ifahamike kwamba Allah ndiyo mwenye kuendesha na kusimamia mambo yote. Yusarrifu alquluba kaifa yashau, anazielekeza nyoyo anavyotaka yeye. Bima la yaqdiru alaiha sahibuha, katika kiwango ambacho huyo mtu mwenye moyo wake hawezi kuugeuza hivyo. Kwa hivyo Allah anaweza. Qala Ibn Abbasi, Ibn Abbasi hili neno waalamu anna Allaha yahulu baina almar'i wa qalbi, hii almar'i wa qalbi mwenye Ibn Abbasi hajaitafsiri moyo, bali anasema yahulu baina almu'mini walkafir, Mwenyezi Mungu yuko katikati baina ya waumini na makafiri, hapo kati yuko Allah tabaraka wa taala. Hiyo ni tafsir ya Ibn Abbasi katika neno hili kwamba Mwenyezi Mungu yahulu baina almar'i wa qalbi, yeye anasema baina almu'mini walkafir. Tayib, wa baina alkafir wa baina aliman, na anazunguka baina ya kafiri na iman. Qala Abu Hayyan, Abu Hayyani mmoja wa wana wazuoni wa tafsiri anasema Abu Hayyani, wa fi dhalika, na katika maelezo haya, hadhun, Waislamu wanahimizwa. Hadhun, Waislamu wanahimizwa nini? Wanahimizwa alal muraqabati, wanahimizwa wajipambe na sifa inayoitwa muraqaba. Tumeshajaribu kuzungumza mara nyingi muraqaba. Kwa ufupi, muraqaba, kila mmoja wetu ajitengeneze na ajiaminishe kwamba haendi mahala popote atakapokwenda, hawi mahala popote atakapokuwa, isipokuwa yuko na Mola wake Subhana, na anayoyafanya anayaona Allah tabaraka wa taala. Hiyo ndiyo sifa ya muraqaba, na hapo ndipo tunapohimizana. Ukienda kazini uwe na muraqaba, ukiwa ofisini uwe na muraqaba, ukienda shambani uwe na muraqaba. Na muraqaba maana yake ni kumchunga Allah tabaraka wa taala, kujiona kila unapokwenda Allah tabaraka wa taala yuko pamoja na wewe. Abu Hayyani yeye ndiyo anatafsiri maneno haya, waalamu anna Allaha yahulu baina almar'i wa qalbi. Anasema madhumuni hasa ni kwamba kila Muislamu anatakiwa amchunge Allah tabaraka wa taala. Hiyo ndiyo maana yake. Maana ya pili, wal khawf min Allahi taala, mu'min anatakiwa awe na hofu ya kumuogopa Allah tabaraka wa taala, walmubadarat ila alistijabati lahu jalla wa ala, Na kuwa na haraka ya kuitika wito wake Allah. Ukisikia adhana, wito wa Allah, inuka mbio uende zako ukatekeleze. Ramadhani imekuja, usiwe goigoi. Qur'ani imekuja, usiwe goigoi. Mambo ya kheri usiwe nyuma nyuma. Kimbilia wito wa Allah, kwani kwenye wito wa Allah ndiyo kwenye uhai wa abadia. Saadatu daraini ndiyo kwenye ubwana wa duniani na akhera. Usione hali imekuwa dhofu katika dunia, hali imekuwa ngumu katika dunia, ni kwa sababu watu wa dunia Qur'ani wameipa likizo, kama yale malalamiko aliyolalamika mtume wetu kwa Allah tabaraka wa taala, akamlilia Mola wake akasema, inna qaumi, hakika ya watu wangu, ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura, wameifanya hii Qur'ani baada ya kuwa ndiyo iwe dira ya maisha yao, wao wameifanya Qur'ani kitu cha kuhamwa. Pengine baada ya darasa hili za Ramadhani mtu hahudhurii tena katika darsa za Qur'ani au katika darsa za hadithi. Unawezaje kutekeleza ibada? Unawezaje kumhofu Allah mtu ambaye humjui? Huwezi kumwogopa Allah kama Allah humjui. Kama ilivyokuwa huwezi kumpa heshima mtu usiyomjua. Ukimjua ndio utampa heshima. Watu wanaweza wakakuuliza, mboni umesimama kwa kijitu kile cheusi cheusi kibovu kibovu, imekuwaje? Alafu mtu anaweza akakwambia, we humjui yule, yule ndio kadhi wa Zanzibar. Lakini kwa kuwa yeye alikuwa hajui, anaweza akashangaa na akadharau hivyo. Na hivyo iliwahi kutokea katika tawala zile za kina Bani Umayya. Wakati fulani yule mwana wazuoni nani huyu tabi'i mweusi yule mkwewe Abu Huraira alikuwa anazunguka katika Alkaaba, mfalme na mwanawe wakawa na wao wanazunguka, lakini yule mtoto wa mfalme akawa anashangaa kila wanapokwenda yule Said ibn al-Musayyib anakuwa yuko mbele. Akamuuliza babake, baba, huyu nani mtu mweusi anakuwa yuko mbele yetu huyu? Akaambiwa, we, yule ndiyo Said ibn al-Musayyib, yule ndiyo mwana wazuoni mkubwa kabisa wa fatwa zote. Kwa hivyo mtu kama humjui huwezi kumthamini, na ndiyo maana Mtume akasema, man arafa nafsahu, mtu atakayejijua yeye ni nani, arafa rabbahu, atamjua Mungu wake nani. Ukijijua kwamba wewe haukuwepo, lakini baadaye umepatikana, tena umepatikana kupitia maadini ambayo hayakuwa na thamani. Kwanza minturabi, dongo, lakini dongo hilo mimi na wewe tukaja tukapatikana min nutfatin. Hii nutfa hii kama itatiwa kikombe chako cha kunywia uji, hata kama kitakoshwa kwa sabuni, siku hiyo kikombe hicho hunywi uji kwa sababu ya kuona uchafu uliomo ndani yake. Basi uchafu huo ndio mimi na wewe. Khuliqa min ma'in dafiqin yakhruju min baini sulbi wataraibe innahu ala raj'ihi laqadir yauma tubla sarair. Kuna siku siri zitakuwa wazi. Leo fanya unayoyafanya, si unajificha kwa kiza cha Bwana Mtume, si unajificha kwa tinted katika gari yako, unafanya unayoyafanya. Si mnajificha mmekaa katika kijumba fulani, mnapanga mikakati yenu ya dhulma. Basi ujue kuna siku yauma tubla sarairu, kuna siku siri hizo zitakuwa hadharani. Allah anasema fama lahu min quwwatin wala nasir, atakuwa hana nguvu ya kuzuia hizi aibu hizi, ya Rabbi usizitoe, wala hakuna mtetezi atakayesimama. Ya Rabbi, basi aibu hizi hapana, usimuumbue. Hata kama ulikuwa unachungulia madirishani na Hiyo utaonyeshwa mbele za watu, kazi yako wewe ilikuwa kuchungulia madirishani. Sasa kama uko tayari kwenda kuumbuliwa mbele za Allah, unachungulia madirishani, endelea kuchungulia madirishani. Tayib, anatuambia hivyo Subhanahu wa Ta'ala katika surati Yunus. Allah Subhana anasema wallahu, na Mwenyezi Mungu, yad'u, anawalingania watu, ila dari salam, waende katika nyumba ya amani. Allah tabaraka wa taala yad'u, imekuja kwa jumlatul ismiya, kwa kutangulia wallahu, tofauti yad'u Allahu. Ingelikuwa yad'u, ingelikuwa kwa jumlatul fi'liya, ingelikuwa na nafasi yake ya chini, sawa sawa na kusema baba anakuita, tofauti na kusema unaitwa na baba. Ni vitu viwili tofauti. Baba anakuita imetangulia jumlatul ismiya, baba anakuita. Wewe kama mtoto ulioadabika, ile kutangulia baba anakuita, hungojei hiyo anakuita, bali utaelekea kwa baba. Tofauti unaitwa, unaweza ukaulizwa na nani? Baba, inakuwa imeshuka. Na hapa Mwenyezi Mungu katika surati Yunus anasema wallahu yaduukum, hakusema yaduukumullah au yaduu Allah, anaita Mwenyezi Mungu, hapana, amesema wallahu. Kwanza unatakiwa uzingatie huu wito unatoka kwa nani? Hilo ndio la kwanza la msingi, sio hicho kitendo yadu. Uzingatie huyu anayeita nani. Wallahu, Mwenyezi Mungu, yad'u, anawaita waumini, ila dari salam, wakakutane katika nyumba ya amani. Anawaita akakutane nao peponi. Wujuhu yaumaidhin nadhira ila rabbiha nadhira. Kwa hivyo yad'u Allah katika sheria alizotuletea, katika hukumu alizotuletea, katika miongozo aliyotuletea, maana yake anatuambia kama mutaitika basi mutakuja katika nyumba ya amani, Darussalam. Sio hiyo ng'ambo hapo eh? Umefahamu? Usifikiri Darussalam hiyo hapo ng'ambo, hiyo sasa hivi Darul Intiqami bwana eh? Umefahamu? Ukizubana simu yako wanachukua waliokuwa hawajanunua, na ukivaa buti mzuri unaweza ukaambiwa bwana mkubwa, viatu hivi havilingani na wewe. Si nimenunua mwenyewe? Ndio, vua uweke hapo. Sio Dar es Salaam hiyo. Wallahu yad'u ila Dar es Salaam wa yahdi, alafu Allah anawaongoza man yashau, wale wanaotaka kwenda Dar es Salaam, ila siratin mustaqim, anawaongoza kuelekea katika njia iliyonyoka ambayo itawafikisha katika Dar es Salaam. Na ndiyo maana Allah akakuletea fardhi tano katika masaa 24, uwe ukimuomba Mola wako ihdina siratal mustaqima. Kwa hivyo anayewaongoza watu kupita njia hiyo ni Allah tabaraka wa taala. Allah tabaraka wa taala. Aya zinaendelea, wa annahu, na kwamba yeye Allah subhana, ilaihi, ni kwake yeye peke yake, tuhsharuna, mtakakokusanywa. Kila mmoja wetu awe na uhakika kabisa safari tuliyoianza kutoka katika migongo ya mama baba zetu na vifua vya mama zetu, tukatoka huko tukaja tukakaa katika lile fuko la mama kama miezi 6, kama miezi 10, kama miezi 9, tukaja tukazaliwa duniani. Hii safari hii, ilallahi marjiukum, Marejeo yenu ni kwa Allah tabaraka wa taala. Unaambiwa mapema, kama akili zako ziko sawa, maana yake ujue cha kuondoka nacho. Safari yenyewe unakwenda kwa Allah tabaraka wa taala, na huko kwa Allah unakokwenda Mwenyezi Mungu anapokea wageni, lakini hana ile karamu ya kuwaandalia wageni. Wewe mwenyewe hapa utoke na karamu yako itakayokwenda kukusaidia unakokwenda. Hata ukiambiwa katika ile aya inayosema innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tuadun, ikaja nuzulan kule usoni, ikaja hivyo karamu. Ile karamu wenyewe umeiandaa wewe, ile karamu umeiandaa wewe. Kwa hivyo wewe mwenyewe katika dunia hii uliopo ndiyo mahala pa kuandaa zawadi za kuondoka nazo kwenda akhera, na wala usifikirie wakati wa kuandaa bado, kwa sababu safari yenyewe anaijua Allah tabaraka wa taala. Wakati wowote, hata ukiwa sokoni unaweza ukaambiwa ile safari tayari, na uwezi kusema ngoja nikabadilishe kanzu. Wala ila ahalihim yarjiun, hawatarudi. Ikiwa umekutana naye mchangani Israeli, ndo hapo hapo watasema kaanguka dukani mwake bwana. Kama ulikuwa unaswali rakaa mbili, ndo hapo hapo, e bwana, alhamdulillah, kafa katika sijida bwana. Kama ulikuwa unatukana, ndio hapo hapo amekufa na mitusi bwana. Vile utakavyokuwa, ukifika wakati wako utaondoka hapo hapo. Sawa? Tayib. Kwa hivyo Allah anatuambia wa annahu, na yeye Allah subhanahu wa ta'ala, ilaihi, kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, turja'u tuhsharun, mtakusanywa. Ay wa annahu subhanahu ilaihi marji'ukum wa masirukum fayujazikum bi'amalikum, Allah atawalipa kwa yale ambayo katika dunia hii mmekuwa mkiyafanya. Punguza sana mizigo yako, fa inna safara tawilun, punguza mizigo unayobeba. Safari tunayokwenda ni ndefu sana, safari ni ndefu sana. Alafu anatuambia katika hadithi ya Abu Dharri, anaambiwa fanya sana utafiti wa akhlisil amala, ibada zako zifanye kwa ajili ya Allah, fa inna naqida basirun, kwa sababu yule anayeangalia usafi wa amali zako anaona kweli kweli. Kama vile unavyofita bandarini ukaambiwa vitu vyako weka katika beseni, utakapopita na kichuma kitajibu tu kwe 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 kwe. Basi na huko anaqid wa kuangalia swala yako ilikuwa kwa ajili ya Allah, funga yako ilikuwa kwa ajili ya Allah, ulikuwa mhudhuriaji mzuri wa darasani, ulikuwa unakwenda darasani au ulikuwa unakwenda kazini? Tunatofautiana pamoja, tuko pamoja. Kuna wengine wako kazini, mashaallah, karibu, lakini kuna wengine wamekwenda darasani ili waweze kujua Mola wao anawaambia nini. Sasa siku hiyo ya Kiyama utasema na wewe, na mimi nilikuwa ninahudhuria darasa zote za Unguja pale mjini, kwa Mselemu nilikuwa nakwenda, kwa Khalidi nilikuwa nakwenda, kwa fulani nilikuwa nakwenda. Kweli picha inaonyesha ulikuwa unahudhuria, lakini ulikuwa huendi darasani. Wewe ulikuwa unakwenda kazini, mshahara wako ulikwisha kupewa. Sawa eh? Kwa hivyo angalia unakwenda darasani kufuata nini.
Unashiriki tarawehe msikiti wanaoswali watu wengi, unakwenda kweli kutaka jamaa ya watu wengi au unakwenda kufuatilia wingi huu una jambo gani? Wewe mwenyewe utakwenda kuona siku ya Kiyama mbele za Allah. Kama hukuona mahala pa kufanya kazi isipokuwa misikitini, na Mungu anakusubiri. Tayib, wa annahu ilaihi tuhsharun, maana yake nini? Fayujazikum biamalikum, kila mmoja atalipwa kutokana na amali zake. Alafu Allah anasema wattaku, ogopeni sana, ogopeni, ogopeni. Fitnatan, ogopeni adhabu, ogopeni adhabu. Mwenyezi Mungu anapoleta adhabu katika dunia, la tusibanna alladhina dhalamu, haitawafika wale waliofanya maasi, minkum, katika nyinyi wanadamu, khasa. Mungu akiamua kuleta nakama, hiyo nakama haitawahusu wale waliofanya maasi peke yao, itakuwa haiwahusu waliofanya maasi peke yao. Katika njia gani? Mtume sallallahu alayhi wasallama anafafanua, anasema inna Allaha la yuadhibu al-amma, Mwenyezi Mungu hawezi kuwaadhibu watu wote biamali al-khassa, kwa amali au matendo yaliyofanywa na watu fulani, hawezi kuwaadhibu watu wote. Hata yaraul munkara, mpaka itakapofikia hao watu wengine hao wakayaona maovu, wakayaona maovu baina dhaharanaihim, kati yao yanafanyika maovu, wahum qadiruna ala an yunkiruhu, na wao uwezo wa kukemea na kukataza wanao, lakini ikawa hawakukemea, hawakukataza, hali ya kuwa uwezo wa kufanya hivyo wanao. Fa idha faala dhalika, ikiwa watu wataacha kuchukua majukumu yao, aadhaba Allahu alkhassa wal amma, hapo Mwenyezi Mungu akiteremsha adhabu haitakwenda kwa wale wafanyaji peke yao. Tunachotakiwa Waislamu, maelekezo ya Mtume, man raa minkum munkaran falyughayyiruhu biyadihi, atumie uwezo wake, nguvu zake, mamlaka yake kuliondosha ilo ovu. Nadhani nafasi hii kwa kweli tumeshanyang'anywa, hatunayo tena nafasi ya kutumia nguvu kuliondosha ovu. Mtume hilo alilijua. Kwa hivyo maadamu nafasi hiyo tumeshanyang'anywa, usije ukaitumia wewe. Umo barabarani, kuna watu wana vipedo, wanatembea uchi, wewe ukasema huu mwezi wa Ramadhani unatembea uchi, huu mwezi wa Ramadhani unakula hadharani, nitakutandika. Hivyo usije ukafanya, kwa sababu mamlaka hayo sasa wewe huna, na hutokuwa na kosa, kwa sababu Mtume alilijua hilo. Bali mwenye kipedo anaweza akapata watetezi kuliko wewe uliochukizwa kwa ajili ya Allah. Huyu anatembea uchi au huyu anakula mchana. Basi usije ukachukua hatua na sheria mkononi. Mtume kasema ikiwa utaweza, nafasi hiyo ingalipo, kuliondosha ovu, liondoshe ovu kwa kutumia nguvu zako. Lakini fa illa mtastati, kama uwezo wa kuondosha kwa nguvu huna, fabilisanika, sema sema, jamaa, hili halifai, hili haramu, hili si zuri, tusifanye hivi. Sema ikiwa hiyo nafasi ya kusema ipo, wala usije ukamlaumu shekhe ikawa maovu fulani yanafanyika. Mashehe wapo lakini hawasemi, hawasemi, wameshaona kama watasema hawana salama, na Mtume ametaka salama. Kama hali hairuhusu wewe kusema, usiseme.
Ndivyo alivyotuelekeza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kifuate nini kama huwezi kusema? Fabiqalbika, lile baya linalofanywa wewe chukia. Mungu anajua kwamba wewe haumo. Wenye uwezo wa mamlaka ya kuondosha hayo mabaya wapo, na Allah tabaraka wa taala anawajua. Kwa hivyo wewe kama huwezi, usichukue mzigo usiokuhusu. Usichukue mzigo usiokuhusu. Kwa hivyo hapa Mwenyezi Mungu anapotwambia wattaku fitnatan, ogopeni adhabu, adhabu itakayoteremshwa na Allah kuwapelekea wale waliomuasi Allah, kama vile watu wa Nuhu na wengineo. Adhabu hiyo inapokuja, la tusibanna alladhina dhalamu minkum khassa, haitawafikia wale madhalimu peke yao. Kama uwezo wa kukataza dhulma ile mulikuwa nao, alafu nyinyi hamkukataza, lakini kama uwezo wa kukataza hamkuwa nao, adhabu ikija haitawashika. Nadhani tumefahamiana. Ai ihdharu batsha Allah, tahadharini hatua za Mwenyezi Mungu, wantikamahu, na mateso yake Mungu. Ina aswaitum amrahu, kama mtaaswi amri za Mwenyezi Mungu yatawafika makubwa. Wahdharu fitnatan, ogopeni adhabu. In nazalat bikum, ikiwa adhabu itashuka kwenu. Lam tantasir ala dhalim, lam taktasir ala dhalimi khassa bal taummu ljamia, adhabu itaenea kwa watu wote. Wataswilu ila salihi watalih, na itafika kwa mema na muovu. Lianna dhalima, kwa sababu dhalim yuhlaku bidhulmihi wa isyanihi, anahilikishwa kwa dhulma zake na maasi yake. Wa ghaira dhalim, na asiyekuwa dhalim, yuhlaku, na yeye ataangamizwa liadami limanihi, ataangamizwa liadami manihi, kwa sababu hakumkataza yule dhalim. Haya ndiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam anavyotuzungumzia. Wa fil hadithi, imekuja katika hadithi ya Bwana Mtume, inna nnasa, hakika ya watu, idha raau dhalima, watakapomuona dhalim, falam yaakhudhu ala yadaihi, ikawa hawakumkamata kumzuia, au shaka an yaummahumullahu biadhabin min indihi, hapana shaka yoyote mahala hapo Mungu inakaribia kuwamiminia adhabu na kuwaenea wote waliofanya na wasiofanya. Ibn Abbas radhiyallahu anatuambia amara Allahu almu'minina, hapa Mwenyezi Mungu amewaamrisha waumini alla yuqiru almunkara, wasilithibitishe jambo lolote baya baina adhuhurihim, kati yao, fayaummuhumullahu biladhabi, Mungu atawaeneza wote adhabu, fayusibu dhalima wa ghaira dhalim. Aya inaendelea, waalamu, Allah anasema nataka mujue anna Allaha, kwamba Mwenyezi Mungu shadidul iqab, Mwenyezi Mungu ni mkali wa mateso. Waalamu, Allah anasema jueni vizuri, anna Allaha, kwamba Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala shadidul iqabi, ni mkali wa mateso. Katika suratu Ghafir anasema mwenyewe ghafiru dhambi, yeye ni msamehevu wa madhambi, waqabilu taubi, lakini yeye anapokea samahani na toba, lakini shadidul iqabi, mkali wa mateso. Mateso yake Allah hakuna anayeweza kuyabeba mateso ya Allah. Ghadhabu za Allah, muangalie Mwenyezi Mungu pale anapotwambia moto wa Jahannam siku ya Kiyama, wakati watu wako katika uwanja wa hisabu, Wale wa motoni, ule moto anatusimulia Allah, takadu tamayazu minal ghaidhi, huko uliko unakaribia likatike pande lije kuwazoa watu wa motoni katika uwanja wa hisabu. Takadu tamayazu minal ghaidhi kullama ulqiya fiha faujun, kila likitupwa kundi la watu madhalim makafir, saalahum khazanatuha, Maliki anawauliza alam yaatikum nadhirun, nyinyi hamkujiliwa na wahofishaji? Hamkujiliwa na mtume? Baada ya mtume maswahaba wake, baada ya maswahaba matabiina, baada ya matabiina wana wazuoni, hawakukujilieni? Alam yaatikum nadhirun. Siku hiyo hakuna kusema uongo. Kalu bala kad jaana nadhir, walikuja wanawazuoni wakatwambia ulevi haram, lakini sisi tukasema tungali vijana. Wakatwambia zinaa haram, kasema hivi kijana anaishi na mke mmoja tu inawezekanaje? Shafahamu. Wakatwambia tusitoke kwenda katika kule wanaita Entebbe, sema he, huko ndio kwenye raha zote za Unguja, itakuwaje nsende? Ala, walikwambieni haya karibuni. Bala qad jaana nadhir fakadhabna wa qulna ma nazzala Allahu min shay'in. Hakuna utaratibu Mungu aliyoteremsha, mtu anaishi anavyotaka mwenyewe. Tulisema hivyo eh? Alafu watalalamika, lau kunna nasma'u au naaqilu ma kunna fi ashabi sair, tungelisikia yale yaliyokuwa yakisomeshwa tukayafanyia kazi, leo tusingelikuwa watu wa motoni eh? Wanalalamika, lakini wakati huo ndio washakuwa watu wa motoni. Mungu atawaamrisha mazabania awatume awambie, khudhuhu faghulluhu thumma aljahima salluhu thumma fi silsilatin 70 dhira'an faslukuhu. Kosa lake nini? Innahu kana la yu'minu billahi alazim. Hili ndio kosa kubwa Waislamu. Waalamu anna Allaha shadidul iqabi, mkali wa mateso. Wadhkuru, Allah anawakumbusha maswahaba wa mtume wake na hasa wale muhajirina, anawambia wadhkuru idh antum qalilun mustadhafun, kumbukeni pale mlipokuwa wachache mukawa mnanyanyaswa mnateswa, fil ardhi, katika ardhi ya Makka na Makuraishi. Ay udhkuru ni'mata Allahi alaikum waqta an kuntum qilla, wakati mlipokuwa nyinyi wachache, adhilla, madhalili, tastadhifukumul kufaru, wanawanyanyasa na kuwatesa makafiri, fi ardhi Makka. Kumbukeni huko mliko mkawa. Anaendelea kusema subhanahu wa ta'ala, takhafuna, mulikuwa mkiogopa kila wakati, an yatakhatafakumun nasu, wakati wowote makafiri watakutieni mkononi wakawaadhibuni. Ay takhafuna almushrikina an yakhtatifukum, mkiogopa kwamba watawatia mkononi, bilqatli wasalab salbi, kuwaua, kuwateka. Mulikuwa mnaliogopea hilo. Faawakum, Mwenyezi Mungu akawapa makazi leo ya Madina. Faawakum, Mwenyezi Mungu akawapa makazi ya salama, ya furaha. Jaala lakum ma'awa tantasiruna bihi min aduwikum, mnapata ushindi kutokana na maadui zenu. Wa huwa almadinatul munawwara. Allah aliwatoa katika unyonge, aliwatoa katika mateso, akawapeleka Madina, katika mji wa watu ambao ilifikia Muislamu wa Madina anamwambia Muislamu muhajir, mimi nina wake wawili au nina wake watatu, Chagua katika hawa wake watatu, wewe amekupendeza yupi, ili mimi ni muache akae eda, alafu umuoe wewe. Hawa Ansari wa Madina walifikia hapo, wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Watu wa Madina wanawafadhilisha muhajirina, si kama kwamba wao wamejaza, ijapokuwa wana njaa, lakini wanachukua ile ahadi kwamba Mtume tutakunusuru wakati wa raha na wakati wa shida. Na hawa aliohama nao Bwana Mtume wako katika maana ni wageni wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faawakum, Mwenyezi Mungu akawapa makazi. Wa ayyadakum binasrihi, akawasapoti Allah kwa kuwapeni ushindi. Ay aanakum wa qawakum yauma badri binasrihi almuazzar hatta hazamtumuhum, mpaka mkaweza kuwashinda makafiri. Warazakakum minat-tayyibati, alafu Allah akawaruzukuni vya halali ambazo ni ghanaim, halalan tayyiba. Walam takun tahillu li ahadin min qablikum, na haikuwa halali ghanima kabla yenu nyinyi kwa ummati wowote, lakini Allah amewahalalishia la'allakum tashkurun, ili mupate kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Amewapa neema hizo la'allakum tashkurun, ay litashkuru Allah ala hadhihi ni'ami aljalila. Walgharadhu, madhumuni ya aya hii atadhkiru binni'mati, Allah anakusudia kuwakumbusha waumini neema alizowaneemesha. Fa innahum kanu qabla dhuhuri rasul, kabla ya kupata ushindi bwana mtume walikuwa fi ghayati alqillati wadhulla. Wa baada dhuhurihi, na baada ya mtume kupata ushindi, swaru fi ghayati alizzati warifaa, wamekuwa watukufu na wako juu kabisa. Fa alaihim an yutiu llaha, ikiwa hivyo ndiyo ndivyo shukurani zao, waendelee kumtii Allah, wayashkuruhu, wamshukuru Allah ala hadhihi ni'mati, juu ya neema hizi alizowapa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kukamilisha darsa letu, tunakutana na mlingano mwingine wa Allah subhana. Anawaita tena waumini, anataka kuwapa maagizo waumini. Anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini ambaye mmefaradhishiwa swala, ambaye mmefaradhishiwa funga, ambaye mmefaradhishiwa zaka, ambaye mmefaradhishiwa hija. Ya ayyuhalladhina amanu la takhunu llaha warasula, musifanye khiana mukamfanyia khiana Mwenyezi Mungu na mtume wake. La takhunu llaha warasula, ay la takhunu dinakum, musifanyie khiana dini yenu, dini yenu musifanyie khiana. Khiana ni katika sifa za unafiki, eh? Mtu akiaminiwa anafanya khiana ni mnafiki. Haswali mtu mpaka Ramadhani, khiana. Hafanyi mema mtu mpaka Ramadhani, khiana. Allah anasema la takhunu llaha wanahyu yaktadhi taharima. Kwa hivyo anatuambia Mwenyezi Mungu ni haramu kufanya khiana kuifanyia dini ya Allah, ni haramu kufanya khiana kumfanyia mtume wa Allah, ni haramu kufanya khiana kuwafanyia waumini wenzio, haramu. La takhunu llaha warasula biitilai lmushrikina ala asrari lmuminina, kwa kuzichukua siri za waumini kwa mfano mukazipeleka kwa makafiri. Siri zetu Waislamu zinavuja, eh? Na nani anazivujisha? Wanazivujisha watu wana majina kama sisi, Wanazipata wapi siri hizo? Wanazipata katika vikao kama hichi tulichokaa sisi. Waislamu tuna mpango 1, 2, 3, basi hatujainuka katika hichi kikao, habari ziko Mwanza, Dodoma, Iringa zishafika. Umefahamu? Hiyo ni khiana. Mboni habari za makafiri kwetu hazifiki? Wana mipango yao mkakati, kwetu haifiki. Lakini mboni habari zetu waumini zinavuja? La takhunu Allah. Kama kweli unatamka ashhadu an la ilaha illa Allah, la takhuni Allah, usimfanyie khiana Allah. Alafu katika Suratul Maida aya ya kwanza Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu aufu biluqudi, mikataba na makubaliano yatekelezwe, ili mradi mkataba huo na ahadi hiyo baina yetu na Allah, au ahadi hiyo na mkataba huo baina ya kiongozi na wanaoongozwa, au ahadi hiyo baina ya mke na mume, ili mradi ahadi hiyo sio ya kumwasi Mwenyezi Mungu. Ukiweka ahadi, bibie nitakukatia upande wa kanga, utekeleze. Umefahamu eh? Tayib, kwa hivyo kuna katazo, ya ayyuhalladhina amanu la takhunu Allaha warasula wa takhunu amanatikum, ikawa mnafanya khiana, kuzifanyia khiana zile dhamana mulizokabidhiwa. Sisi Waislamu tumekabidhiwa dhamana na Allah tabaraka wa taala. Rudi katika Suratul Ahzab, Jalla sha'anuhu anatukumbusha, anatuambia inna aradhna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibal. Amana hii ya kutekeleza ibada, funga, hija, zaka na kadhalika, Mungu aliipeleka kwanza katika mbingu kwamba ufunge, yani mbingu ifunge, ihiji na kadhalika, alafu italipwa kama tunavyolipwa sisi pepo, na isipotekeleza italipwa moto. Mbingu ikasema mzigo huo siuwezi. Ikapelekwa katika ardhi, ardhi ikasema siuwezi. Ikapelekwa katika majabali, majabali fa ashfakna, vyote hivi vikaogopa. Fa ashfakna ndio wahamalaha al-insanu, fa ashfakna an yahmilnaha wa hamalaha al-insan, vitu hivyo vyote vikaogopa ili jukumu zito. Wa hamalaha al-insan, mwanadamu akasema mimi nitaswali, nitafunga, nitahiji, nitaacha zina, nitafanya vile na kadhalika. Wa hamalaha al-insan innahu kana dhaluman jahula. Mwanadamu huyu amekuja duniani amesahau ahadi aliyowekeana na Mwenyezi Mungu, kwa hivyo amekuwa jahula, mjinga, dhaluman, anajidhulumu, ajui kama aliweka ahadi baina yake na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunafahamiana? Tayib. Wa yukaffira, naam, wa anna Allah, na kwamba Mwenyezi Mungu, nimerudi nyuma, wa'lamu annama amwalukum, tayib, wa antum ta'lamun, wa antum ta'lamun, hali ya kuwa nyinyi mnajua. Wala watakhunu amanatikum wa antum ta'lamun, ay ta'lamuna annahu khiyana, mnajua kwamba hiyo ni khiana. Wataarifuna, na mnajua hasa tabaata dhalika wa wabalahu, mnajua kwamba hicho mnachokifanya kitafatiliwa na balaa itakayokuja kwa kutokutekeleza ile amana. Waalamu, jueni, annama amwalukum, mali ambazo Mungu amewakirimu, wa auladukum, na watoto ambao Mungu amewakirimu, fitnatun, eleweni huo ni mtihani. Watoto aliyokupa Allah ni mtihani. Unawaleaje? Alafu unasimamaje kama baba kwa watoto hao? Je, hawa watoto wanakuelewa kama wewe baba uliwalea katika maandalizi ya kuwa wewe uje kuwa baba, au uliwaleaje?
Hivyo hivyo mali, mali fitna, wengi wamefitinika kutokana na mali. Kwa hivyo Allah anatuambia waalamu, jueni, annama amwalukum, mali zenu, wa auladukum, na watoto wenu, fitnatun, mihnatun, ni mtihani, min Allah, ameuleta Mwenyezi Mungu katika dunia, liyahtabirakum, ili apate kuwajaribu nyinyi, kaifa tuhafidhuna maaha, vipi mtaweza kuhifadhi pamoja na mali na watoto, ala hududihi, mtaweza kuhifadhi mipaka ya Allah? Au kwa kuwa mmepewa mali ndio hamna muda, au mmepewa vyeo ndio hamna muda? Mungu ameleta mali kwa maksudi. Ibrahimu alaihi salam muda mwingi amekaa bila ya kupata mtoto, katika miaka 100 na ndiyo Mwenyezi Mungu anamkirimu mtoto kupitia Mama Hajar. Baada ya kumpata mtoto, fitna ya Mama Hajar na Mama Sara kule katika nchi walizokuwa wanaishi ikawa kubwa. Kwa hivyo mzee Ibrahim akalazimika kumuhamisha Mama Hajar kumleta katika ardhi ya Makka. Anawekwa Mama Hajar na mwanawe Ismail. Anaondoka mzee Ibrahim. Alipokuja tena, labda Ibrahim kashakuwa mtu wa maana. Alipokuja tena Ibrahim kashakuwa mtu wa maana. Sasa anakuja na ndoto aliyopewa na Mola wake, anamwambia bunayya inni ara fil manami anni adhbahuka, mwanangu mimi nimeletewa ndoto, na ndoto zetu sisi mitume ni wahai. Fandhur madha tara, nimeamrishwa nikuchinje, unasemaje? Unasemaje? Mtoto wenyewe mmoja, hajapata mwingine, kamzaa ana miaka 120. Baadhi ya wanafasiri wanasema miaka 120 ndio anampata Ismail. Huyo mke wenyewe kamzaa mtoto kwa msaada. Ingelikuwa dunia ya leo tungelisema alilala hospitali kuanzia siku aliyopata ujauzito mpaka siku aliyojifungua, kwa sababu hana tena supu za kusukuma mtoto na kumlea. Lakini kwa sababu Allah tabaraka wa taala alikuwa anataka apatikane mtoto huyu wa mfano, mtoto alipatikana. Lakini alipofikia sasa, lamma balagha ma'ahu sa'ya, kashakuwa mtu wa kumtegemea, anaweza kufanya naye shughuli mbalimbali, ndipo unapokuja wahai kutoka kwa Allah, mtihani mkubwa, anaambiwa amchinje huyo mtoto. Subhanallah. Kama leo ndio inatokea mtihani kama huo, kwa mfano tu, haiwezi kutokea, lakini unamwambia mwanao nimeota nkuchinje, najua mwanga eti sio umeota ndo unanambia nakujua mwanga ushafahamu. Lakini mtoto huyu anamwambia baba yake ya abati, kwa lugha ya heshima, kwa lugha ya upenzi, kwa lugha ya huruma, ya abati faal ma tuumar, fanya uliloamrishwa, satajiduni, utanikuta mimi mwanao Ismail, insha Allah, Mungu akipenda, kwa sababu kisu si maskhara, naweza nikakubali, lakini wakati jisu naliona, tukaanza kupigana magumi. Lakini insha Allah akipenda Mungu utanikuta minasabirin, mimi nitavumilia. Na kweli Ismaili alifanya hivyo, mtoto akapata twaa ya Mola wake kwa kumtii mzazi wake, na baba akapata twaa ya Mola wake kwa kutokufindinika kwa sababu ya mtoto wake. Kwa hivyo Allah anatuambia hawa watoto hawa na hizi mali anazotupa, huu tuelewe ni mtihani, huu ni mtihani. Je, tutashughulikia watoto, tutashughulikia mali, au tutapata muda pia wa kusimama na ibada za Allah? Hilo ndo analotaka kujua Mwenyezi Mungu Subhana. Kuna mtu mmoja anaitwa Thalaba. Thalaba alikuwa mlala hoi sana, tena sana. Wakati mwingine hata shuka anayoswalia ilikuwa anatoka mbio baada ya salamu ampelekee mama watoto nyumbani na yeye akaswalie. Anaulizwa, we Thalaba, baada ya salamu tu mlango, we ushafika mlangoni vipi? Anasema hali ngumu sana.
Ala, basi inshallah Mungu atakukirimu na nini. Sema ya Rasulullah, hapana, niombee. Mie nataka mali kwa sababu naujua ufukara, naujua umaskini unavouma. Nikija nikapata mali mimi nitafungua benki ya wanyonge. Ala, e bwana we Thalaba, tosheka hapa alipokuweka Mungu, unakuja unaswali unafanyaje? Hapana. Mtume akamuombea Thalaba, akaanza kufuga vibuzi, mwisho mtaani mchangani havitoshi hapa, vikawa kero. Akalazimika sasa achukue mbuzi wake ahamie kwa Rara kwa Shahrani, umefahamu? Akawa anafugafuga kule, mbuzi wamezaliwa, ng'ombe na kadhalika. Sasa kashakuwa bilioni wa mifugo. Kwa hivyo hata kwa Rara ikawa kero, akahama sasa akenda huko wanaita Kichakapunda huko ndani kabisa huko anafuga. Sasa Thalaba haonekani jamaa wala Ijumaa. Yote hayo hayakutosha. Thalaba kapelekewa mjumbe na Bwana Mtume, tumekuja kukusanya zaka, tumetumwa na Rasuli sallam tuje kukusanya zaka. Anawauliza wale wakusanyaji, si kwanza bado mnaendelea kwenda huko kwanza? Basi nendeni, mkirudi mtapitia hapa. Watu wamekwenda huko, tushakamilisha bwana, bado kwako wewe. Anauliza, hivyo kweli Mtume asaka kwambie nendeni kwa Thalaba? Mali ilivyokuwa ngumu, bwana mkubwa hakutoa zaka wanyama wale mpaka Mtume kafa. Amekuja Abubakari kawabeba mwenyewe tena kupeleka. Abubakari anasema hao kawakataa Mtume hao, mimi siwachukui. Wakati wa Omari kawapeleka tena, sema hao mimi siwachukui. Sijui mbuzi wale, ngamia wale na ng'ombe wale imekushiaje, lakini hiyo ndiyo mali na fitna yake. Basi sisi wanyonge ambao Mwenyezi Mungu kwa unyonge wetu, lakini tumekubali kuja kukaa hapa tukadarasishana. Ushafahamu daku tushajua ndio hiyo boflo au muogo utakaobaki katika futari ndio daku, tumeridhika. Basi kubaki hivi wakati mwingine ni bora Uislamu wetu unakuwa salama kuliko Mwenyezi Mungu akizifanya zibadilishane katika mifuko. Ukitoa huku zinatoka nyekundu, ukitoka huku zinatoka sio za Tanzania, za yule babu mwenye sura mbaya wa Marekani yule, umefahamu, zinatoka mlango wa huku. Ukishakuwa nazo hizo, kwanza Unguja haitoshi kukaa wewe tena, shafahamu Hapa na kwa hapatoshi tena, utaanzia Marekani au Kanada, Uingereza, huko ukenda kwa sehemu kubwa si salama dini yako. Wengi waliondoka wazuri hapa Unguja na dini yao, watoto wa kike waliondoka na mabaibui na mashungi yao na mitandio yao. Shekhe, ukiwaona leo unaweza ukashangaa, ndio huyu kapiga jinzi. He. Kwa hivyo Allah anatuambia waalamu, jueni, annama amwalukum, mali zenu, wa auladukum, na watoto wenu, fitnatun, eleweni huo ni mtihani. Wa anna Allaha, na muelewe kwamba mbele za Allah ajrun adhim, kuna malipo makubwa, kwamba kila mmoja wetu Allah anamtaka ajipinde kwa uwezo wake wote, kama swala aswali kwa uwezo wake wote, kama funga afunge kwa uwezo wake wote, kama sadaka atoe. Mbele za Mwenyezi Mungu kuna malipo makubwa. Wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah, chochote mtakachokitanguliza katika amali za kheri mtakikuta mbele za Mwenyezi Mungu, mnakikuta huwa khairan wa a'dhama ajra, mtakikuta kikiwa bora na kikiwa kina malipo makubwa. Ya Allah, ya Rahman, kwa rehema zako tukubalie funga zetu. Ya Rahman, kwa rehema zako tukubalie qiyamu laili zetu. Ya Rahman, kwa rehema zako tukubalie ibada zetu nyingine za swala na kadhalika.
Ya Rahman, kwa rehma zako tusamehe makosa yetu. Ya Rahman, tujalie baada ya Ramadhani ya mwaka huu tuziwahi Ramadhani zingine nyingi zije na tuweze kutekeleza taa na ibada kama unavyotaka wewe, lakini utuwafikishe ya Rabbi, haya tunayojifunza ndani ya Ramadhani tuje kuishi nayo baada ya Ramadhani mpaka kutudiriki Ramadhani nyingine. Ya Allah, kwa rehma zako warehemu na uwasamehe wazazi wetu. Ya Allah, kwa rehma zako wasamehe na uwarehemu mashehe zetu. Ya Allah, kwa rehma zako na huruma zako wasamehe waumini wote waliotangulia mbele za haki. Innaka arhamur rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.